Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kama ilivyo ada, ni dakika zetu chache za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndio mara kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafadhali tufuate ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nauli mpya mabasi daladala hadharani mijini zaongezeka kwa shilingi 100, mikoani zaongezeka kwa asilimia 6 hadi 11. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika wafanyakazi masikio kwa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 3. Nchi tatu EAC zaomba dola milioni 90 AFDB ujenzi SGR, habari ni katika ukurasa wa 4. Huku gazeti hili likiandika Samia aonya figisu uchaguzi CCM, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika TANESCO REA waagizwa kununua nguzo za ndani, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi leo hii siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nauli za mabasi mikoani daladala zikipanda, inang'ata kote. LATRA imeridhia kupandisha nauli za mabasi kwa shilingi 41.29 kwa kilomita kutoka shilingi 36.89 ya awali kuanzia leo, huku zile za daladala zikipanda kutoka 400 mpaka 500 kwa safari, jambo litakalopaisha bei za huduma tano muhimu. Gazeti Mwananchi limeandika usafiri kupanda kwa nauli kutaathiri sekta nyingine muhimu zinazomgusa mwananchi moja kwa moja. Mafuta, moja ya sababu za kupanda kwa nauli ni bei ya mafuta kuwa juu kuanzia kwenye soko la dunia, ikichangiwa na vita ya Urusi. Lakini pia mavazi pamoja na chakula ni maeneo ambayo yameguswa. Undani wa taarifa hii unapatikana katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kuzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika macho masikio yote kwa Samia. Leo ni siku ya wafanyakazi duniani, na hapa nchini watumishi wa sekta mbalimbali wanaadhimisha sherehe hiyo, huku macho na masikio yakiwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyeahidi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika pete za kuzuia VVU za waibua wadau nchini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwananchi likiandika kashfa ya sare za wafanyakazi Mei Mosi moto, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Huku gazeti Mwananchi likiwa na makala mbalimbali Jumapili ya leo, kona ya Dr. Mauki, habari katika ukurasa wa 16, lishe bora ukurasa wa 13, lakini pia kona ya Dr. Maro ukurasa wa 19. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwananchi Jumapili ya leo utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Chadema waitwa maoni katiba mpya, kikosi maalum cha Rais Samia cha waalika mezani, wenyewe watu wa msimamo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika bunge la agiza kuanzishwa kanzidata wamiliki migodi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mfanyabiashara Tanzanite kizimbani, tuhuma za mauaji, habari katika ukurasa wa 5. Tanzania DRC za saka fedha ujenzi wa SGR, habari katika ukurasa wa 8. Mgogoro wa ardhi uliohudumu miaka 23 watatuliwa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
LATRA yapandisha nauli za daladala na mabasi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wanafunzi vyuo vya ufundi kukopeshwa fedha za HESLB, habari ni katika ukurasa wa pili. Huku gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Azam FC yalalamikia uwanja, habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni uchaguzi wa mashina CCM. Rais Samia anika yaliyobainika, asema kuna baadhi ya viongozi wa matawi wamekuwa wakiwanyima fomu waliojitokeza kugombea. Chongolo asisitiza CCM inaendelea na jukumu la kusimamia uchaguzi wa ndani kwa kuzingatia demokrasia. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mzalendo limeandika Mei Mosi 2022, Majaliwa wataka watumishi wamsikilize Rais Samia, asema sherehe za mwaka huu zitakuwa tofauti na miaka mingine. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Nauli daladala mabasi ya panda, habari ni katika ukurasa wa tatu. Gazeti Mzalendo limeandika wizara kupiga bei meli mbili chakavu. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji imetangaza kuziuza meli mbili ikiwemo MV Ukombozi na MV Maendeleo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika msako mkali uwezi wa bodaboda, IGP Sirro kuwatumia askari maalum. Habari katika ukurasa wa tatu, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni NMB kuiunga mkono SMZ miradi ya kimkakati, kuongeza matawi Paje Nungwi. Dr. Mwinyi pongeza kusaidia ukusanyaji wa mapato. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo Jumapili ya leo limeandika Ikulu yaomba bajeti ya bilioni 17.5. Habari katika ukurasa wa pili. Soranga ahimiza uadilifu vyama vya ushirika. Habari katika ukurasa wa pili. Ubalozi China wasaidia wazee uelezo. Habari katika ukurasa wa tatu. ZRB yaomba ushirikiano wa ukusanyaji wa mapato. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Zanzibar Leo likiandika iombeni Zanzibar amani idumu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vita ya Ukraine vimewaathiri wanawake, watoto. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika uwezi wa mifugo mtegoni sikukuu ya Eid al-Fitr. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni kikosi kazi, vyama vya siasa ana kwa ana kukutana na chama kimoja kimoja kupata maoni na mapendekezo kuanzia Mei 5. Tayari kimeshakutana na kupata maoni asasi za kiraia na taasisi za kidini. Mwanga waanza kuonekana kufikia mwafaka wa kitaifa katika ujenzi wa mazingira mazuri ya kufanya siasa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Tanzania, Burundi, DRC zasaka fedha za SGR. Habari katika ukurasa wa 4. Ni ile itakayounganisha nchi hizo kutoka Uvinza, Msongati, Gitega, kilomita 939. Nauli mpya kuanza baada ya wiki mbili. Habari katika ukurasa wa 5. Makamba atoa maagizo ununuzi ndani. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hamtuwezi, Yanga 0 Simba 0, Inonga Mayele balaa, Aucho amfunika Chama. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likipambwa na picha mbalimbali za matukio katika mchezo kati ya Yanga na Simba, huku gazeti hili likiainisha takwimu za mchezo huo pamoja na msimamo wa ligi mara baada ya mchezo wa hapo jana. Ukipata nakala yako utasoma kwa uzuri zaidi.
Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Simba Yanga ni kama hifadhi, ni kawaida sana kukuta familia baba shabiki wa Simba, huku undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika star wa soka unauaje fasta, wanajitambua hawawezi kuoa mapema, ni hatari. Habari katika ukurasa wa 17. Show moja tu, Bele 9 atema, habari ni katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ni West Ham vs Arsenal ni EPL leo Jumapili London Stadium. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa saa 12 za jioni, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumapili ya leo, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni hawaamini macho yao, bato ya Mayele Inonga yateka show, Yanga yashika rekodi yao, Simba wakomaa, Yanga bado sita tu ibebe ubingwa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Sport Extra likiandika takwimu hapa za mchezo kati ya Yanga na Simba. Mashuti yaliyolenga lango Simba 2 Yanga 0, mashuti yasiyolenga lango Yanga 3 Simba 4, kona 5-2, faulo ni 17-13, kuotea ni mara 2-2, kadi za njano ni 4-3, kadi nyekundu hakuna, huku umiliki wa mpira ikiwa ni asilimia 49 kwa asilimia 51 za Simba, matokeo yakiwa ni 0-0 katika dakika 90 za mchezo huo. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika kocha Yanga Sports Club aondoka na sako, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Top 5 ligi kuu Tanzania bara imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra, huku Yanga wakiwa wanaongoza na jumla ya alama 55 wakifuatiwa na Simba wakicheza michezo 20, tofauti ya mchezo mmoja na Yanga wakiwa na alama 42, Namungo katika nafasi ya tatu na alama 29, Azam katika nafasi ya 4 na alama 29, Mbeya City katika nafasi ya tano wakiwa na alama 28. Kinara wa mabao ni Fiston Mayele mwenye mabao 12. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra limeandika wakala wa Haaland Pogba afariki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumapili leo katika habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya Mei Mosi. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.